Bwana asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Na mshukuru Mungu tena kwa kunipa nafasi nyingine ya kuweza kukutana na wewe mahali hapa na kuzungumza na wewe. Kitu ambacho nataka nizungumze na wewe siku hii ya leo, ninazungumza na wewe mwanamke unayenitazama. Leo nataka kuzungumza zaidi na mwanamke, hasa mwanamke ambaye tayari upo kwenye mahusiano. Kuna jambo ambalo wanawake tumekuwa hatulifahamu, leo natamani tulifahamu. Inawezekana pengine tunalifahamu lakini hatujaruhusu kuwaza kwa mapana. Lakini leo naamini kabisa baada ya kusikiliza ujumbe huu utabadilika kwenye hilo eneo. Jambo la msingi nalotaka kuzungumza na wewe mwanamke unayenitazama ambaye upo kwenye mahusiano tayari. Lazima uelewe kwamba hawa viumbe tunaoishi nao wanaoitwa wanaume ni viumbe fulani wa ajabu, ni viumbe fulani wana utofauti na sisi. Taniambia Pastor, leo nataka kusema nini? Wanaume wamekuwa na vitu ambavyo au wametengenezwa kwa namna ambayo wako tofauti na sisi. Sasa ukijua unaishi na mtu ambaye yuko tofauti na wewe, itakupasa utafute namna ya kuishi na huyo mtu. Sasa leo nataka nikwambie kitu ambacho pengine mwanamke umekuwa ukifikiri mara kwa mara kuhusiana na huyo mpenzi wako au huyo mume wako. Wanaume wana tatizo moja ambalo linawagharimu sana. Tatizo hili ni changamoto ya kutokueleza hisia zao, namna wanavyohisi. Mwanaume si mwepesi wa kueleza vile ana feel ndani. Yaani, na ndio maana mwanaume unaweza ukamuumiza leo au ukamkera leo. Cha ajabu hata kwambia, anaweza kaja kukwambia hata mwezi umeshapita au asikwambie kabisa. Hili ni tatizo baya sana, linawagharimu sana wapenzi wetu bila wao kujua. Sasa mwanamke, wewe unayenitazama wakati huu, wewe ndiye utaweza kumnusuru au kumsaidia mume wako na majanga yanayoweza kusababishwa na hili tatizo. Wanaume wakati mwingine anaweza kaumia na akakaa nalo tu, na wao wenyewe wanajisifia. Wakati mwingine wanasema, mimi ni mwanaume, sisi ni wanaume, tuna vifua vya kubeba mambo. Wasijue madhara wanayoyapata kutokana na hilo jambo lao la kubeba mambo, kwa sababu moyo haujaumbiwa kubeba mizigo mazito. Kwa moyo unapobebeshwa vitu vizito vizito, wakati mwingine unaweza usione madhara yake leo, lakini hayo madhara mbele ya safari, nataka nikwambie, utakuja kuyaona. Wanaume ni watu wana uwezo tu wa kukaa na vitu hata kama vimewaumiza na wakanyamaza navyo. Hili ni tatizo. Tatizo la pili walilonalo, hawana machozi wanaume. Mwanaume ni ngumu sana kumuona anatoa machozi yake, iwe kwenye maombi, iwe kwenye msiba, iwe wakati anapokerwa. Yaani huwezi kuona mwanaume, chozi la mwanaume halionekani kirahisi. Ni ngumu sana kuona chozi la mwanaume, ni ngumu sana. Sasa hii nayo ni moja ya changamoto inayowakosti wanaume bila wao kujua. Na kwa sababu hiyo wenyewe wanajisifu tu, wanasema mwanaume siwezi kulialia hovyo, lakini wasijue faida tunazopata wanawake kwa kulialia kwetu. Katika kulialia kwetu wanawake tumejikuta tunapata faida nyingi tu. Hatupati msongo wa mawazo, si rahisi kupatikana na mapresha ya ajabu ajabu kwa sababu ya yale machozi tunayolia wakati mwingine tunapoumizwa. Mwanamke lazima ujue kwamba mwanaume pamoja na kwamba unaweza ukamkela, lakini si rahisi ukaona machozi yake, na wakati mwingine hata kwambia. Sasa basi utaniambia mchungaji, sasa unataka kusema nini? Hizi changamoto ni mbili ama tatu. Ya kwanza ni kwamba si watu wa kueleza pale wanapoumia. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, hawana machozi, yani hata kijeruhiwa moyo huoni machozi huku nje. Kwa hiyo anabaki na ile hali inaendelea kutengeneza sumu ndani ya moyo wake. Changamoto ya tatu, sio watu wa maneno maneno. Yani mwanaume sio mtu wa maneno maneno. Wanaume mara nyingi ni watu wa vitendo, sio watu wa maneno maneno. Yani ukikuta mwanaume naye ana maneno maneno mengi mara zote, basi wakati mwingine tunamtilia hata mashaka, unaelewa? Mwanaume si mtu wa maneno mengi, ni watu wa maneno machache, lakini ni watu wa vitendo zaidi. Sasa haya mambo yamekuwa wakati mwingine yanawagharimu. Leo nataka nizungumze na wewe mwanamke. Usikubali kuumiza moyo wa mume wako kwa sababu yeye hatakwambia kirahisi. Mwanamke ukikwazwa dakika hiyo hiyo utaongea maneno mengi, huku na machozi unalia, hey, utaongea huku unalia, utalia.
Pale unapolia yale machozi huwa hayatoki bure. Yanatoka yakiwa yameondoa uchungu ndani yako, yanatoka yakiwa yamepunguza sumu na maumivu yaliyokuwa ndani yako. Na yale maneno yanapotoka toka vile yanaenda yanapunguza maumivu kule ndani. Kwa hiyo hiyo inakusaidia, unakuwa salama kwa kiasi kikubwa kabisa, unakuwa salama kwa sababu ya hayo machozi na maneno uliyoongea. Lakini mwanaume haiko hivyo. Wanaume wakati mwingine tunawakwaza na wameendelea kunyamaza. Matokeo yake tusipokuwa makini na hili jambo, tutakuja kujikuta sasa wanaume wanakufa sana. Wanakufa kabisa. Yaani kabisa tutawapoteza. Kwa nini? Anavumilia, ndani kunatengenezeka msongo wa mawazo. Anaendelea tu kuvumilia, anaumia. Mwisho wa siku huku ndani tena atapata pressure. Mwisho ndio unakuja kukuta huyu baba anakatika tu ghafla. Wakati mwingine mnabaki mnajiuliza imekuwa kwaje? Kumbe huyu mtu kuna vitu vilikuwa vipo ndani vinaendelea, alikuwa hawezi kusema. Na wakati mwingine hata sisi wanawake ni wabishi sana. Unajua sisi wanawake wakati mwingine ni wabishi, hatushauriki kirahisi. Kwa hiyo hata mume wako anawaza nikimwambia yule ataanza tu kunibishia, tutaanza magomvi. Kwa hiyo matokeo yake anaamua kunyamaza. Lakini kwa namna hiyo unatengeneza kifo cha mume wako bila wewe mwenyewe kujua. Wanawake tafadhali, tusaidie waume zetu, tunusuru waume zetu. Wao ni watu hawawezi kutuambia wakati mwingine kirahisi tunapowakosea. Kwa hiyo hebu jitahidi kujilinda na mambo ambayo unajua haya yanaweza kuumiza moyo wa mume wangu. Mojawapo ikiwa ni pamoja na kuwapunguzia maneno. Wanawake tuna maneno. Maneno. Yaani mwanaume hata kama mkipishana jambo kidogo, hajaongea wewe umeshaongea. Hajasema umeongeza na la pili, hajasema umeongeza na lingine. Hey, mwanaume mwisho anabaki tu anaugulia ndani. Wakati mwingine akitaka kujitetea sana mwanaume, unajua atakufanyaje? Yaani ukiongea unaongea, unaongea, hajajibu unaongea, unaongea. Maana wamama tuko hivyo. Unaongea, unaongea, unamtwisha maneno maneno. Mwisho wa siku anachokifanya wanaume akizidiwa sana, waga anajitetea kwa kukupa kibao kimoja tu cha mashavu. Ukiona mwanaume amefika hapo, maana yake yani ndani kule umemjaza, umemjaza, umemjaza. Sasa katika kujitetea mwisho wa siku atakupa kibao kwa sababu yeye sio mtu wa maneno. Sasa tusiwafikishe hapo wanaume zetu kwamba waanze kutupa vibao visivyo vya lazima. Tusiwafikishe waume zetu waanze kutupiga, maana wapigaji hawaendi mbinguni, wanaopiga wake zao hawawezi kwenda mbinguni. Na wewe hayo maneno yanaweza yakakukosesha mbingu, mwanamke mwenzangu. Lazima tuwe na self control, yani tuongee, lakini lazima uwe na kiasi katika yale maneno yako. Hasa unapoongea na mume wako, pambanua maneno ya kuongea na yasiyo ya kuongea na mume wako. Usiongee tu kama cherehani na mume wako, hupambanui, hujui lipi la kumwongelesha mume wangu, lipi litaumiza moyo wake. Mwanamke lazima uwe na uwezo wa kupambanua maneno. Maneno gani niongee na mpenzi wangu, maneno gani nisiongee na mpenzi wangu. Lazima ujue kupima maneno yanayoweza kuumiza moyo wa mume wako, yanayoweza kuubariki moyo wa mume wako. Mwanamke unayenitazama, mpunguzie mume wako maneno, yawe machache, na hayo machache yenyewe yawe ni maneno yaliyojaa baraka. Ukisoma maandiko, Biblia inasema maneno yenu yawe yamekolea munyu ili yawape neema wanaoyasikia. Hebu mwanamke jitahidi kuwa na lugha nzuri. Tujitahidi kutumia polite language. Wakati mwingine tunaongea maneno makali sana, hata kama ikitokea mume wako amekukosea, wakati mwingine wao wanatuudhi, ndio sikatai, lakini hata anapokuudhi, tafuta namna nzuri ya kufikisha ule ujumbe wako, tafuta namna nzuri ya kumweleza yale makosa yake. Sio sasa unaongea mpaka unapitiliza, utakuja kuua mume wako bila wewe mwenyewe kujua. Afu mwisho wa siku utalia useme na ni shetani, kumbe ni wewe mwenyewe umeua mume wako kwa maneno mengi yasiyo na kiasi, kwa maneno yasiyo na staha. Wakati mwingine wanawake tunaongea maneno hayana staha. Ongea maneno ya kumstahi mume wako. Moja ya vitu wanaume wanapenda ni kuheshimiwa. Ndio maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Moja ya kitu wanaume wameumbiwa kuhitaji ni heshima. Hebu muweke mume wako mahali pa mume, yaani ajue kabisa kwamba mke wangu ananiheshimu. Hiyo itamfanya hata psychologically awe vizuri. Hiyo itamfanya hata mambo mengine yawe yanaenda vizuri. Kwa nini? Umempa heshima yake. Hebu tujifunze kuwapa heshima waume zetu. Usimuongeleshe mume wako kama unaongea na mtoto. Hapana, lazima ujue kuwe na maneno unaweza kuongea na watu wa kawaida, lakini kuwe na maneno unaweza kuongea na mume wako. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ni baba. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ni kichwa cha familia. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ndio mwanaume. Ya, wanaume wanataka na wenyewe hiyo. Yaani ifike mahali mwanaume asikie unamwambia yani wewe ndo kidume bwana, unaelewa eh? Akifanya jambo msifie. Akilipa ada ya watoto mwambie yes.
Yaani ndio maana nakupenda mume wangu. Wewe ni mwanaume unayejua wajibu wako, sio mume wako kila anavyofanya wewe huoni tu. Wakati mwingine wanawake tumekuwa na tatizo la kutokuona. Mume kila anavyojitahidi kufanya, wewe umejaa manunguniko, wewe huishi malalamiko. Mume wako sio Mungu, hawezi kupata kila siku. Kuna wakati naye anakosa. Mwanamke lazima ujue kupambanua hayo mambo. Usifikiri kwamba mume wako atapata kila siku, kuna nyakati naye anakosa. Sasa sio mume akakosa siku moja maneno kibao mpaka unamkosea Mungu. Hapana, wanawake tubadilike. Najua hii ya leo imekuwa chungu, lakini ni dawa. Najua hii ya leo wanawake pengine hamtaipenda, lakini naamini itawasaidia. Na kupenda mwanamke mwenzangu, natamani uwe na mahusiano mazuri. Sante, naitwa Pastor Leah Amos kutoka ABC Mount Zion. Nakupenda sana mwanamke mwenzangu, nakutakia kila la heri katika kujenga ndoa yako. Amen.